Purchase your tracks today.
Janeti,
Abe mama.
njoo mara moja.
Aya. Abe mama.
Unafanya nini jikoni?
Nafanya usafi, nataka nipike chai.
Mimi usinihesabu chai manake nimefunga.
Aya, sawa mama.
Aya mwanangu.
Aya, mimi nipo jikoni.
Aya.
Aya.
Mungu nitie nguvu ajili ya huyu binti yangu. Peke yangu baba siwezi.
Ndio unarudi. Sasa umechelewa hivi.
Mdogo, maandazi yalikuwa bado hajapikwa.
Hajapikwa hadi sasa hivi saa ngapi maandazi hajapikwa?
Ndio, wamechelewa wamesema.
Mimi hapa nataka ninywe chai hivyo hivyo. Maana nimeona wamekaa au. Chai si uliweka kabisa? Nani sukari?
Ndio.
Ah. Tuombe, unakuja bila kuomba.
Beats by SV.com.
Asante Yesu.
Purchase your tracks today.
Asante kwa chai.
Uweke afu uje na nini? Ukishaanza kufuta hapo uje na maongezi na wewe.
Aya, sawa.
Beats by SV.com.
Nimekuita mwanangu, nilikuwa na shida na wewe kidogo, na maongezi na wewe.
Aya, nakusikiliza mama mdogo.
Hizo nywele umefumulia wapi?
Nimefumua usiku
Ah, na jana ulienda wapi?
kwa rafiki yangu.
Rafiki yako gani ushakuwa mwenyeji?
Rafiki yangu yule pale alokuja siku ile. Sasa mimi nilikuwa nimeenda tu kumsalimia.
Kwa nini umeondoka bila kuaga?
Maana nikikuaga wewe utanikataza.
Wewe kwanza siku yetu nimekutambulisha tu tayari ushainuka ushaenda. Unajua wale vizuri. Nilikwambiaje?
Naambia niwe makini na Janeti.
Haya, mimi nilikwambia makini na Janeti. Kwa nini umeenda?
Nimeenda tu kumsalimia rafiki yangu.
Rafiki yako siku amekuja, nimekutambulisha, nimekuelezea jinsi ilivyo na Janet jinsi alivyo. Unaondoka mwenzangu hapa bila kuaga, unaenda kwa Janet. Rafiki. Tayari umeanza lini huo rafiki? Ha? Kule dadangu anajua kabisa yupo kwa mdogo wangu kule. Haya, we mgeni hapa ukipotea unataka unipe shida.
Siwezi kupotea mama mdogo.
Alafu Janet si nimekwambia tabia zake.
Ndiyo.
Haya, kwa nini unataka naye uwe na tabia kama za Janet, si ndio?
Hapana.
Nimekaa na mwenzio nanili hapa, Esther. Hajanipa shida yoyote wala hata kuongea. Wewe nakuona tu kanisani unakwepa.
Sio nakwepa mama mdogo, si nilikwambia nilikuwa najisikia vibaya jamani.
Wewe nakuona wewe una uongo. Yaani wewe nakwambia kabisa, yaani mimi hapa mwenzako hapa kama ninavyojulikana, unanijua kwa sababu mimi ni mzee wa kanisa.
Hapana.
Kwa hapa nikikaa na mtu ambaye haeleweki eleweki, utakuja kuniona mimi mtata bure. Mimi nataka nachokuambia unanisikiliza. Ushaanza na Janet, Janet ikashindikana yule mwenzio. Mama yake anapata shida leo kesho, kila siku ana kazi ya kuongea na Janet. Halali kwao, hafanyi chochote. Haya, wanataka kuungana naye, uwe na tabia kama zake, si ndio?
Hamna mama mdogo.
Isijirudie tena. Na unapotoka hapa nyumbani naomba uniambie, sawa?
Sawa.
Sasa kanaona mimi mkali, ukasema mdogo mkali, ukashindwa kukapa kwa amani kwa sababu hivyo vitu unavyovifanya.
Sawa mama mdogo.
Ufanye mchakato ukasuke hizo nywele midai, ukimaliza kazi zako ndio ukasuke, sawa?
Sawa.
Kwa kina Janet tulikoenda hapo nyuma, kuna nyumba, kuna fundi pale wa kusuka. Ukaulizie utampata. Akusuke, umesikia?
Aya, sawa.
Na wahi kurudi. Sio tena ukienda ndivyo kwamba kuna Janet tuna
Odi. Sijui ndo hapa. Odi. Odi.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama za hapa.
Nzuri, wewe ujambo?
Jambo, eti mama unaweza kusuka?
Eh, naweza kusuka mwanangu, ila kwa muda huu nitakuwa sina nafasi, nataka nitoke.
Aya sawa basi nije lini?
Njoo kesho jioni nitakuwepo.
Aya sawa.
Haya mwanangu.
Aya asante.
Haya. Hii binti ya nani huyu? Mbona mgeni? Ah, ngoja nichukue pochi yangu kwanza niondoke.